Weekend ndio hiyo imefika mwanamichezo. Habari za wakati huu. Hii ni Wolves Sports Media. Shukrani za dhati kwako wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii, lakini pia kama ndo mara ya kwanza unaingia sio mbaya, kumbuka kusubscribe kwa ajili ya taarifa zingine nyingi za kimichezo, lakini pia kumbuka kulike video hii. Jamani, hapo jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira saa 12 kamili za jioni tuliweza kumshuhudia mnyama akifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya wanalambalamba Azam FC. Moja ya mchezo ambao kwa macho ya watu na matazamio ya watu wengi waliamini ya kuwa Azam FC ataenda kuonyesha ushindani mkubwa sana katika mchezo ule, lakini kama ambavyo ilivyo siku zote mpira wa miguu umekuwa na matokeo ya kikatili, basi ukatili jana uliweza kufanyika kwa upande wa Azam FC. Sasa baada ya mchezo ule kuweza kutamatika, nikujuze tu ya kuwa Simba Sports Club walichokifanya ni kuwarahisishia Young Africans kuwa mabingwa wapya 2023 2024, ikiwa ni mara ya tatu mfululizo na mara ya 30 katika historia ya kikosi hicho. Kama ambavyo unafahamu ya kuwa Young Africans walipaswa kuzitafuta alama 8 ili kuweza kutangazwa kuwa mabingwa wapya 23-24, na baada ya kushinda mchezo wa juzi dhidi ya Kagera Sugar na kwa wamebakiza jumla ya alama 5, lakini kwa sasa hivi zinahesabiwa alama 3 tu Young Africans kutangazwa kuwa mabingwa wapya 2023 2024. Unajua ni kwa nini mpaka nimekueleza hivyo? Hivi ndivyo ambavyo hesabu zilivyo na hesabu haijawahi kudanganya. Mpaka sasa hivi Simba Sports Club kashabakiza jumla ya michezo mitano ili kuweza kulifunga pazia la ligi kuu ya Tanzania bara, na michezo hiyo mitano endapo Simba Sports Club wataweza kushinda, basi ataweza kuwa amejikusanyia jumla ya alama 71, wakati Azam FC wao wamebakiza jumla ya michezo minne, na endapo wataweza kuishinda yote michezo minne watakuwa wamebakiza jumla ya alama 69. Lakini kwa upande wa Young Africans nao pia wamebakiza michezo minne na mpaka sasa hivi wana jumla ya alama 68, na mchezo unaofuata watacheza dhidi ya Mtibwa Sugar, endapo wataweza kushinda watakuwa wamejikusanyia jumla ya alama 71, alama ambazo Simba Sports Club wataweza kuzipata endapo wao wataweza kushinda michezo yote mitano iliyosalia kwa upande wao. So nini ambacho kitaweza kuamua? Labda Simba Sports Club waje wawapiku Young Africans kwa upande wa goal difference, lakini tofauti na hivyo hawawezi kuwa mabingwa. Na katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, goal difference between Simba Sports Club na Young Africans ni goal difference 18. Kwa hiyo bwana, hesabu hivyo ndivyo ambavyo zilivyo. Mchezo mmoja Young Africans pointi 71, Simba Sports Club michezo mitano pointi 71, lakini Azam FC michezo minne pointi 69, endapo wote wataweza kupata ushindi katika michezo hiyo ambayo nimekwisha kukueleza. Kwa hiyo jukumu limebaki kwa Young Africans kuweza kupata ushindi kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, kujitangazia tena ubingwa 2023 2024, na labda maajabu yaje yatokee kwa upande wa Simba Sports Club wapate goal difference zaidi ya 18, ndipo ambapo wataweza kuwazidi Young Africans, na labda hapo ndiko ambako wanaweza kuwa mabingwa. Lakini tofauti na hivyo, labda matokeo mengine yaweze kuamua. Hii ni Wolves Sports Media. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.